Ila kila ukitoa wito huu wa kutaka kuishi kwa amani na utulivu, wanatokea wananchi wenzio wanakwambia hapawezi kuwepo amani na utulivu katika wakati haki hakuna, kana kwamba hapa nchini hakuna haki. Hiyo mahala pasipokuwa na haki huko ni porini. Tanzania yapo mapori ya wanyama, wanaishi wanyama kule, haki sana hakuna. Simba anaamua tu kula mnyama yeyote anayemudu anayepita mbele yake na kufanya chochote kile. Kila mwenye nguvu porini anafanya anavyotaka kwa mujibu wa nguvu zake. Hao ni wanyama porini, lakini sisi wanadamu, Mungu kwanza ametupa akili na ametupa na muongozo wa kuishi. Kwa upande wetu sisi Waislamu tuna muongozo wa Qur'ani, unatuongoza namna gani tuishi hapa duniani, unatuongoza namna gani tutachunga haki za watu na haki zetu.